Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi. Na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Mungu atukuzwe kwa mambo makuu, upendo wake ulitupa Yesu, aliyejitoa maisha yake, tuwe nao uzima wa milele. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi. Na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Wokovu kamili, zawadi kwetu, ahadi ya Mungu kwa ulimwengu. Wanaoamini na kuungama, mara moja wale husamehewa. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi. Na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Alitufundisha mambo makuu, alihakikisha wokovu wetu, lakini zaidi ajabu kubwa, Yesu atakuja na tutamwona. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi. Na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi. Na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi. Na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote.
Mahali popote ulipo, Mungu amekuwa mwema kwetu hadi umbali huu, ni Mungu tu.
Na ni ukweli mahali hapa Mungu ametawala kazi yake tangu ilipoingia mwaka 1923 hapa Kuria.
Ni kweli.
Mchungaji Magose niko pamoja naye hapa, na mimi kwa majina ni Godson William Mbuguni.
Asante.
Mchungaji Magose, mwaka 1923 Injili ya Mungu aliye hai iliingia Kuria.
Amen. Ni kweli kabisa.
Nimepata vionjo vichache vya hapa vinavyofanana na huko nilikotoka Tanzania.
Sawa.
Kabla ya Injili kuingia Tanzania kulikuwa na mila na desturi za huko.
Ni kweli.
Na inasadikika kabisa kwamba kabla ya Injili kuingia 1903 Tanzania, wazazi walikuwa na shida na changamoto kadhaa. Kwa mfano, akina mama alipobeba mimba akazaa watoto mapacha, ilipasa watoto wale wachukuliwe na kutwangwa kwenye kinu ambacho kilikuwa kinatumika kutwanga mahindi wakati huo, kwa sababu wazee waliamini kwamba hiyo ni balaa na mkosi kuzaa watoto mapacha. Lakini sio hivyo tu, mtoto alipozaliwa akafikia wakati wa kuota meno na kaanza kuota meno ya juu, mama alipaswa amtoe tena yeye mwenyewe pamoja na marafiki wakimsaidia kumtwanga kwenye kinu kwa maumivu na uchungu, wakiamini ya kwamba hiyo ni balaa na kufanya hivyo ni kuondoa balaa nyumbani.
Pole.
Niambie, hali ilikuwaje hapa Kuria kabla ya Injili?
Ni kweli, kabla ya Injili mambo yalikuwa magumu na mazuri kwa wakati ule. Mungu naye ni wa ajabu. Wakuria walikuwa wanapenda kula nyama, ni wala nyama tu. Sawa sawa, wakati ambao ng'ombe imekufa walikuwa hawaziki, hawafanye hiyo, ilikuwa ni kitoweo.
Ng'ombe aliyekufa
Kufa bila kuchinjwa majinyonga ama kwa jambo lolote lile.
walikuwa wakati huo wanakula ni supu nzuri.
Sawa kabisa. Yeah.
Changamoto hiyo.
Haya, alafu katika mambo ya sherehe walinawiri sana kwa sherehe. Katika hali ya vinywaji, iwe tumbako, iwe bangi, hiyo ndio ilikuwa. Na pia ile kwaya ambayo imetuonyesha hapa ule mziki wa kurusha hivi.
Hivyo
Wewe huwezi kusema mbele ya wanaume wanaocheza hivyo. Lakini Mungu naye ni wa ajabu sasa. Neno la Bwana likaingia kwa mtu mmoja.
neno la Bwana likaingia kwa mtu mmoja wakati kukiwa na hizo mila na desturi hizo.
Yes.
Neno lilipitia kwa mtu mmoja. Nani huyo? Majina yake.
Ambaye alikuwa anaitwa Harun Owuor kutoka Kasigonga. Harun Owuor alipatikana katika maeneo ya Kanyidoto huko Rapede, maana hapo neno ndio liliingia. Akatumwa kuja kwa Wakuria wakati wa giza nene, giza torotoro. Alipofika hapa akashindwa afanye namna gani, ndipo akapata mwanya wa kuongea na chief wa area ambaye alikuwa anaitwa Makanga, na
Alipopata mwanya wa kuzungumza na chifu kwa ajili ya kitu gani?
kwa ajili ya neno hili ili aweze kumruhusu amwambie vile ameleta neno la watu wake.
Na yeye alikuwa ni Mwadventista Msabato huyo.
Hakuwa Mwadventista wa Sabato, hakuwa.
Huyo chifu hakuwa Mwadventista Sabato. Okay.
Lakini kwa neema hiyo, kwa sababu alimkubali, tuna wachungaji katika ni wajukuu wa huyo mfalme, wa huyo chief, ambaye sio mwingine ni Senior Keraka na Junior Keraka.
Wa huyo chifu.
Hayo ndio maajabu.
Umesikia hiyo shangwe hiyo? Huyo chifu alikuwa anaitwa nani majina yake?
Makanga, Keraka.
Makanga Keraka.
Sasa chief alipokuwa kuna sherehe labda ya harusi, labda sherehe fulani, anaenda na waambia, jamani, tulieni kwanza, kuna mgeni hapa ana neno. Na alikuwa anafundishia ile picture roll, ndiye alikuwa anawaonyesha, anawafundisha. Akimaliza basi chief anasema kwamba endeleeni na sherehe zenu.
Mungu atukuzwe sana. Na namna hiyo injili ilienea na kusambaa mahali na mahali.
Ikasambaa, kasambaa. Waumini waliopatikana: Daniel Nkilia, Joshua Nchama, Sedekia Mwita na wengineo katika maeneo haya. Daniel Nkilia ndiye akaileta huku juu. Hiyo ni mwaka karibu wa 1936. Ikafika hapa.
Kuna aliyeipokea hapa ambaye ndiyo mwenye aliyetoa ardhi hii. Mwaka huo huyo Daniel Nkiri akaisogeza tena juu, ikaendea mpaka kule mwisho Ntimaru. By 1942 akarudi huku sasa. Neno la Bwana likaendelea kusambaa, likaendelea kusambaa.
Neno la Bwana.
Lugha ilikuwa shida kwa ndugu zetu kuja.
Aliyekuja alikuwa anazungumza lugha gani? Yule mwinjilisti wa kwanza.
Kiswahili. Na kwa sababu alikuwa anaelewa Kisuba, Wasuba na Wakuria wanaenda pamoja. Sasa hiyo ikamfanya urafiki ukawa karibu sana. Lugha ilikuwa ni changamoto kwa wahubiri wengine kuja.
Nilipata taarifa kwamba kulikuwa na mlima fulani mahali ambapo Wakuria walikuwa wakifanya mila na mitambiko yao hapo. Huo mlima ilikuwaje?
Yes. Huo mlima ndio mambo yote sasa. Hapo ndio kinara cha mambo. Ukitaka kufanya chochote, iwe ni sherehe ya mwaka, iwe ni mvua imenyesha ya mawe, ama kuna ugonjwa umekuja wa ajabu ajabu, hapo wazee ndio wanaenda kufanya hiyo mitambiko yao.
Na nilipata taarifa kwamba wakati mvua iliponyesha mtu hakuruhusiwa kwenda shambani, wakati huo huo mvua imenyesha siku ya kwanza. Ilikuwaje jambo hilo?
Ni kweli, maana waliamini kwamba baraka unafukuza baraka. Ngoja sasa irudi mara ya pili ndipo muende kulima ama kupanda.
Kwa hiyo siku ya kwanza hukuruhusiwa kufanya hivyo.
Hukuruhusiwa. Ukiruhusiwa, sorry, ukipatikana kuna fine utakaopigwa na wazee.
Taratibu zilikuwaje kuhusu mila na desturi za ukeketaji na tohara?
Hiyo sasa ndio ilikuwa sasa mambo kabisa. Hiyo kabla hujaingia kwenye hiyo, wewe unahesabiwa kama mtoto. Hata kama una mvi kama mimi, wewe unahesabiwa mtoto. Kwa njia hiyo watu wakawa wanajiingiza ili asihesabiwe mtoto.
Na hii tohara na mambo ya ukeketaji ilikuwa na mila na desturi ndani yake, au hali ilikuwaje?
Yes. Hawawezi wakafanya kukeketa ama kutahiri kabla hawajaruhusiwa. Ndio maana hiyo mlima wanaendanga kwenye mlima waruhusiwe ndio waache kutangaza.
Unataka kuambia mkutano na msikilizaji mahali pote alipo kwamba hadi umbali huu ni Mungu tu.
Hadi umbali huu ni Mungu.
Hadi umbali huu ni Mungu.
Ilipofika sasa neno la Bwana linasema, watu wakaanza kuona sasa kumbe haya tunayoyafanya sio yale, hayampendezi Mungu. Watu wakatoka sasa katika mila na desturi. Ule ugumu wake sasa watu walikuwa wanaogopa. Wakaona mbona kwa fulani hawakufanya hivi, mbona wako wazima? Basi wakaanza wakaiga, wakaiga. Basi Kuria nzima, hata kama kuna ukeketaji, mpaka sasa kanisa linaupinga kabisa.
Kwa hivyo kama kanisa linapinga ukeketaji kabisa, ili ni kanisa la kweli la Waadventista wa Sabato, linakwenda kinyume na mila hizo za ukeketaji, linakwenda kinyume na uvivu, uzembe, linakwenda kinyume na mambo ya rushwa na mambo mabaya ya kuwaonea watu wengine, na linakwenda kinyume na mambo hayo ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu.
Ndio. Amen.
Jina la Bwana liweze kutukuzwa sana. Ni kanisa linaloshika imani ya Yesu pamoja na amri 10 za Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen. Amen. Asante.
Kanisa ambalo linatia moyo watu kufanya kazi kwa bidii kwa mikono yao na kuzalisha ili waweze kujitegemea na kujikimu, tukipinga kabisa vitendo vya wizi na unyang'anyi na ujambazi na vitendo vibaya vya ndoa za jinsia moja, maana hili ni kanisa la Mungu wa kweli. Vitendo vyote vya ushoga hivyo tunaenda kinyume navyo, maana ni kanisa la Mungu linalofuata Biblia na Biblia, Biblia peke yake. Jina la Bwana litukuzwe sana.
Amen.
Hadi mwaka 1990 inaonekana makanisa yalikuwa matatu tu.
Ni kweli
Na sio hivyo tu, inaonekana shule zilikuwa tatu tu.
kabisa.
Inaonekana vituo vya afya vilikuwa vitatu Inaonekana washiriki waliobatizwa kwa kanisa walikuwa 175.
Kabisa. Kabisa.
Inaonekana kwamba wachungaji walikuwa ni watatu tu. Lakini leo mahali tulipofika hapa, utaona makanisa yakiwa 106.
Kabisa. Amen.
Shule zikiwa 24.
Amen.
Vituo vya afya vikiwa vitatu.
Amen.
Waumini na washiriki wakiwa 19,027 waliobatizwa, tofauti na wale ambao wengine hawajabatizwa wanaweza wakazidi kwenye 40,000.
Amen. Amen.
Wachungaji wakiwa 25.
Amen.
Na mission field hii inayoongozwa na mchungaji Paul Kirimbe imepangwa rasmi, akisaidiana na kina mchungaji Kereka pamoja na timu yake. Jina la Bwana litukuzwe sana.
Hey.
Kilichosababisha tufike hapo ni nini?
Kufikia hapo ni uwezo huo wa mbingu, maana sio uwezo wa mwanadamu.
Uwezo wa Mungu peke yake. Kweli
Kwa sababu ndio maana mada inasema hadi umbali huu ni Mungu tu.
ni Mungu peke yake.
Mahali anashindikana, tunaenda kwa magoti, Mungu anafungua njia.
Umbali huo umeona mizigo iliyobebwa na watumishi wa Mungu kwa ajili ya kazi. Na leo wewe kama mchungaji ungewaambia nini wachungaji vijana na waumini wanaosikia kuhusiana na habari ya kazi ya Mungu ilivyobebwa kwa machozi na jasho mpaka mahali ilipofikia? Unamwambiaje msikilizaji, wachungaji na watu wengine?
Asante wasikilizaji wangu na wana mnaonitazama, huyo Mungu tunayemsifu, huyo Mungu tunayemdai ni Mungu wa kweli, ni Mungu wa neema. Juzi nikawaambia kwamba huyu Mungu ili aonekane ni Mungu, yule jamaa aliyempiga yule mwinjilisti baada ya huyo kutoka anaitwa Joshua Nchama.
Hebu twende sawa Magose. Kuna mwinjilisti alipigwa. Alipigwa na nani?
Si unaona ule mchezo ambao waimbaji wale wametuimbia? Nikawaambia hiyo kwa Wakuria ndio mambo yote.
Kwa hiyo alipokwenda kuhubiri Injili
Alipeleka pale akisema awaambie mambo ya Mungu.
akapigwa,
Yule akasema huyu ni nani mpumbavu huyo?
akampiga.
Akamcharaza kofi pa.
Alipomcharaza kofi pa, nilisikia kwamba aligeuza shavu la pili tena,
Akasema kwamba nichape na huu upande huu, wakamshika mkono akasema hapana.
akachapwa tena, kuchapwa tena.
Alipotoka hapo alienda akaanguka kwenye moto.
Aliyeanguka kwenye moto ni nani?
Ni yule aliyemchapa mtu wa Mungu,
Yule aliyemchapa mtu wa Mungu. Na hii inatuambia
akateke kiganja chake chote kikaisha.
kikaisha.
Basi hapo mwanya ukaonekana kwamba
Mungu akajitangaza mwenyewe.
huyu ni Mungu wa ajabu.
Mungu akajitangaza mwenyewe.
Karibuni tu hapa katika maeneo hapo ya juu kuna mwinjilisti anaitwa Mishaeli Nyahonyo, naye tena alipigwa kofi pa.
Bwana asifiwe sana.
Radhi ikatokea bila mvua, ikamgonga yule mzee akafa papo hapo.
Watu waliposikia
Watu walipopeleka ujumbe wakasema huyo ndiye Mungu wa kweli.
wakasema huyo ndiye Mungu wa kweli, wa kanisa la kweli, jina la Bwana litukuzwe.
Na ndio naambia vijana na wanaonisikiliza, hakuna Mungu mwingine kama huyo.
Huyo ni Mungu mkuu.
Inayohitaji ni kwamba uweze kuwa mwaminifu katika hali zote, unyenyekee, akuinue kulingana na mapenzi yake.
Mtumikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa kusanyiko kubwa kama hili, wana wa Israeli watakatifu wa Mungu katika kitabu cha Hesabu 6 na 7 waliamua kukusanyika na kutazama matendo ya Mungu makuu aliyowatendea, wakisema hadi umbali huu ni Mungu.
Amen.
Na hivyo wakasema tunaitoa mioyo yetu kuwa kama sadaka. Lakini sio hivyo tu, wakatoa magari 6 siku hiyo wakimtukuza Mungu, wakatoa ng'ombe 48 wakimtukuza Mungu, wakatoa vijiko vya dhahabu uzani wa shekeli 120, wakatoa sahani za fedha uzani wa shekeli 2400, wakatoa kondoo 144, wakatoa mbuzi 72.
Amen.
Lakini pia wakasema kila familia imtolee Mungu, maana Mungu ametutetea.
Amen.
Mungu ametupeleka umbali huu, ametuepusha mbali na madhara ya yule adui mwovu aliyekuwa anatuangamiza.
Amen.
Mungu ametupatia watoto, Mungu ametupatia familia, Mungu ametupatia mashamba, Mungu ametupatia biashara, Mungu anatupatia mvua, Mungu anatupatia uhai, Mungu anatupatia elimu, Mungu anatupatia nguvu, Mungu anatupatia wokovu. Na kisha wakatangaziwa namna hii: nena na wana wa Haruni, waambie, waliambie taifa takatifu, Bwana akubarikie, Bwana akulinde, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Amen. Amen. Amen.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
Amen.
Na ndivyo mtakapopata kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Na hivyo sauti ya Mungu ikanena kutoka juu ya kiti cha rehema.
Amen.
Umbali huu ambao Bwana ametupatia, Bwana amekupatia, ni saa ya kushukuru na kumpatia matoleo Matoleo ya sadaka zetu na zaka zetu, na baadaye tutakuja kukusanya matoleo kwa ajili ya ujenzi wa mnara wa nyumba ya ofisi ya jimbo letu mahali hapa. Lakini kabla yake tutoe mioyo yetu iwe dhabihu iliyo hai na takatifu mbele za Mungu. Wakati walioandaliwa kukusanya sadaka wanapojiandaa, Mungu hashindwi na kitu. Namkumbuka binti mmoja anaitwa Ridi Franci, ambaye alikuwa ni mlemavu, ambaye alikuwa na shida lufufu, lakini akasema nimepata shangwe, shangwe kiasi gani vile nilivyoombaomba nikahifadhi kwa ajili ya matumizi yangu, ni vizuri kuvitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Akavileta kwa kazi ya Mungu, na ndiye aliyezungumza maneno ya wimbo wa namba 146. Wale wanaosimamia wimbo ule, unapoimbwa wimbo ule vizuri kwa utulivu, tujiandae kumtolea Mungu wetu zaka na sadaka zetu kama alivyotubarikia. Yeye ndiye amesema, twae wangu uzima, sadaka ya daima. Twae mikono naye ifanye upendavyo, twae miguu kwa uongozi wako tu, twae sana usiku zikutukuze huku, twae sauti yangu niimbe kwa Mungu tu, twae na midomo ijae neno lako, twae dhahabu yote pia na yote ya dunia, twae yangu hekima upendavyo tumia, nia itwae Mungu isiwe yangu, twae moyo, moyo ni wako, uwe makazi yako kamili, twae mapenzi yangu, sifa za moyo wangu, twae kabisa nafsi, niwe wako halisi. Karibuni katika matoleo ya zaka na sadaka, na baadaye ya ibada, baadaye tutatoa ile sadaka ya kujenga mnara wa Bwana hapa ofisi za jimbo hili, ofisi zinazomtukuza Mungu wa mbingu na nchi. Choristers, karibuni.
Twae wangu uzima, sadaka ya daima, twae sana usiku, zikutukuze tu, zikutukuze huku. Twae mikono nayo ifanye upendayo, twae moyo miguu kwa uongozi wako tu, kwa uongozi wako tu. Twae sauti yangu niimbe kwa Mungu tu, twae na midomo ijae neno lako, ijae neno lako. Twae dhahabu pia na nyota ya dunia, twae yangu hekima, upendavyo tumia, upendavyo tumia.
Mashemasi wanaendelea kuzunguka. Kwa wale ambao mnatoa kwa simu, karibu na hizo tents nyuma kuna paybill. Tunarekebisha tu kwamba hapo imeandikwa till number ni account number. Ukiona mahali imeandikwa till, hiyo ni account number. Sasa kama una sadaka yako unataka kutuma kwa njia ya simu, paybill iko hapo juu, alafu account number imewekwa hapo, unaweza tuma sadaka yako.
Lakini wale pia tunatoa kwa bahasha, mashemasi wanazunguka. Tafadhali, wamevaa uniform vizuri hapa, wakipita karibu nawe una ruhusa ya kutoa sadaka yako ya ibada ya siku ya leo. Maanisha zaka yako, sadaka yako ya shukrani, ndio muda mzuri wa kuitoa. Asante, naona mashemashi wetu wanafanya kazi njema. Mashemashi wengine wafikie wale wako kule juu, juu ya ghorofa pale. Juu ya ghorofa ya shule pale kuna Wakristo wako pale, wanahitaji pia wafikiwe. Tafadhali mashemashi wengine wafike hapo kuwahudumia, wanahitaji huduma hizi pia. Asante mashemashi wetu, naona mnafanya kazi njema. Tutakapomaliza ndipo tutakapochukua muda wa kuomba kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Asante, naona mashemashi kila mahali na wanazunguka vizuri. Tafadhali toa sadaka yako hapo ili ikakusaidie vizuri.
Sauti yangu niimbe kwa Mungu tu.
Asante mashemashi, naona pia waimbaji wanakuja hapa kwa ajili ya wimbo. Mashemashi, mkishamaliza mtasogea hapa mbele, alafu tutapata ombi. Tutapata ombi kutoka hapa mbele baada ya kuwa tumemaliza kukusanya sadaka.